Akaingia kwenye ofisi ya mbunge wa Hai katika harakati zake za kuomba udhamini. Wakiwa mle ofisini, sasa kule barabarani pakatokea vijana. Sasa hawa vijana walikuwa wanakuja kwenye mkutano huo, kwa sababu viongozi walikuwa ndani, nje palikuwepo wananchi wengi ambao walikuwa wanasubiri kuhutubiwa na mgombea huyu. Sasa wale vijana wakiwa kule wakaanza kurusha mawe kuelekea kwenye ofisi ile ya mbunge. Tulifanya jitihada polisi, tukafika pale na waliona gari la polisi lilifika pale kwa kasi, gari moja, wakaweza kutawanyika wakakimbia. Lakini katika kukimbia kule tukafanikiwa hapo hapo kumpata mtuhumiwa mmoja ambaye alikuwa bado ameshika jiwe pia. Huyo mtuhumiwa, hatua za kisheria ziko zinaendelea na zimefikia katika hatua mbalimbali. Lakini katika ufuatiliaji tumetumia sana intelligence ya polisi kwa hii wiki yote hii. Tumefuatilia sana ili kuwabaini hao watu ambao walifanya hicho kitendo cha aibu kubwa, na intelligence imefanikiwa. Jana tarehe 22 siku ya Jumamosi tumefanikiwa kuwapata vijana 11 ambao sasa wanafanya idadi yao kuwa 12 wale waliohusika katika vurugu ile ya kurusha mawe kwenye mkutano ule. Na hawa vijana ukiwahoji, kwa sababu wengine tumewakamatia Arusha, wengine pale njia panda ya Himo, wengine hapa Moshi Pasua, na wachache wao pale pale Hai kwa maana ya Bomang'ombe. Wanasema kwamba baada ya ile tukio waliona kwamba wakirudi majumbani kwao polisi watawakamata. Kwa hiyo wakawa wamekimbia mji kabisa wa Bomang'ombe kwenda kujificha. Tumekuwa tunafuatilia, hawapo, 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 lakini mwisho wa siku tumewafata huko waliko. Tumewapata na mpaka sasa tunapoongea wako mahabusu pale Hai Police Station kwa ajili ya hatua mbalimbali sasa za upelelezi, na wanaendelea kutuambia na wengine, lakini baya zaidi wanatueleza kwamba kuna mtu alikuwa nyuma yao, mtu ambaye ametoroka na tunaendelea kumfuata. Kwa sababu taarifa zilizopo ni kwamba amekimbilia maeneo ya Arusha, Longido na kadhalika. Lakini sisi polisi tuna mkono mrefu kubwa, angejisalimisha, la sivyo tutamfuata huko huko ndani ya hizi siku chache tutampata, kwa sababu vijana wake tayari baadhi yao ndio hao ambao tumewapata na tunaendelea kuwahoji, watatuambia mengi, kwa sababu tabia kama hii sio ya Kitanzania, kwamba mtu yuko kwenye mkutano wake wa kisiasa au shughuli zake, we unampiga mawe. Kwa mfano kama wanasiasa, kama humtaki, kuna taratibu zake za kumwadhibu, si unamnyima kura tu, msikilize, halafu kwenye kura unamnyima. Huo ndio utashi wa kidemokrasia na ndio demokrasia ya Kitanzania. Lakini sasa kama mtu humtaki, unampiga na mawe, huo ni uhalifu kama uhalifu mwingine wote, na utaadhibiwa kama mhalifu. Tutakukamata na tutakufikisha mahakamani kujibu mambo hayo ya kihalifu. Kwa hiyo niwatake vijana wa mkoa wa Kilimanjaro, lakini hasa wilaya ya Hai ambayo naona kama wana mihemko isiyokuwa na sababu, waachane na tabia hii, kwa sababu mwisho wao sio mzuri hata kidogo. Mwisho wao sio mzuri. Wanaweza wakajiona wanakuwa salama sana wanapokuwa kwenye kundi, labda wanatengeneza nia moja ya kwenda kuharibu mkutano, lakini baada ya pale kila mtu anaenda nyumbani kwao. Sasa tutakufata huko huko uliko, na wanasemaga kila mtu majanga hula na wakwao tu. Mkiwa wengi mnadhani mkikamatwa kwa wingi wenu mnaweza mkaishinda serikali au jeshi la polisi. Hapana, kikubwa hapa ni ushahidi tunaukusanya mzuri, na mwisho wa siku wataadhibiwa kwa mujibu wa sheria kufatana na matendo yao. Na niwahakikishie Hai patakuwa salama sana kwenye kampeni mpaka uchaguzi mkuu, kwa sababu tumeshajua tatizo liko wapi. Nasema hivi, vijana wa mkoa wa Kilimanjaro, vijana wa wilaya ya Hai, tusikubali kutumika kwa vyovyote vile na kwa mtu yoyote yule Kwa sababu mwisho wa siku utaishia gerezani wewe peke yako, yeye utamwacha anaendelea na shughuli zake. Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli ametuwekea njia nyingi tu, vikundi kwa vikundi, watu wakopeshwe wawe na miradi yao, lakini ametuwekea utaratibu wa kuwa na bodaboda, at least vijana tuwe bize. Lakini sasa kama badala ya kuheshimu hayo, huo upendo wa Mheshimiwa Rais, unakubali kushawishika kufanya uhalifu, hatutakubali hata kidogo. Hatutakubali jeshi la polisi hata kidogo, kwa sababu shughuli za kufanya zipo. Sasa kama mtu anakurubuni na unakubali kurubuniwa tu, mwisho wa siku wewe peke yako ndio utaishia gerezani, na hao ambao wanakurubuni kama wapo wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Na nimetangulia kusema kwamba ikumbukwe kila mchuma janga huwa anakula na wakwao. Kwa hiyo yeye kama anarubuniwa huko mtaani, akishaanza kuingia gerezani kule, ataona ndugu zake ndio wanaomletea chakula kule na wala sio wale waliomrubuni. Na kwa kweli ni tabia moja mbaya sana. Tuelimike vijana, lakini tufanye kazi za halali. Haya maisha hayaendi hivyo. Lakini jeshi la polisi tupo na wilaya Hai tumeshaiona, tumeielewa vizuri tu. Tutaendelea kusimamia sheria, kanuni, taratibu na miongozo yote ya nchi.